Fitness.
Mambo poa.
Nakuaje?
Imekuwa fresh kama ulivyoona.
Hongera sana kwa kushinda.
Asante sana.
Vipi, unamwonaje aina mpinzani wako jinsi ulivyocheza naye? Ilikuwaje? Mbona ulimchelewesha kwanza?
Bondia alikuwa mgumu, lakini nilikuwa namsoma kwanza pumzi yake iko vipi. Kama kawaida yangu sikurupukagi, nafanya kama mdogo mdogo. Pia napenda kuwashukuru pia waliozunguka Rob One Fashion. Pia napenda kushukuru sana Just Fit kwa kuning'arisha kama unavyoona. Pia napenda kushukuru pia ndugu zangu wa Tabata wote. Pia napenda kushukuru pia mwenyekiti Kiombi na serikali nzima ya Tabata Mawenzi, ya Tabata Kimanga. Tuko pamoja sana ndugu zangu. Na pia kushukuru na Azam TV na UKC number 1 Tanzania.
Asante sana. Vipi, unaonaje sasa hivi ule mpinzani kwenda na jinsi alivyokuwa na watu walivyokuwa wanazungumzia na jinsi walivyouona mchezo wakati kwanza una utafsiri kabla ya kumaliza kushinda? Vipi, una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi?
Mwache mamangu, mwache. Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini bondia ni mgumu kama mlivyoona. Kwa sababu bondia hapa kwamba michongo hapana. Bondia ni mgumu kanisumbua, lakini kwa namsoma akili yake, nilikuwa shaka target zangu nimalize kati ya raundi ya 7, ya 8, ya 9 asiendelee. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia kaingia kwenye mitego yangu mapema. Kama ulivyoona nimepiga fresh, kamaliza kwa knockout. Sitaki kwa sababu sitaki sasa kwa sababu majaji waanze siku kuchapa kwa point hapa. Sasa namaliza mapema tu mapambano yangu sasa hivi yote. Pia napenda kushukuru pia bla zangu wa Posta. Yo, nani?
Vizuri sana.
Dula katika fitness team.
Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau na maboksa wenzio, nini kifanyike ili kufanya muweze kupiga hatua nzuri zaidi?
Anasema mashabiki zangu pia waendelee kunisupport kwa lolote kwa vyovyote jinsi ilivyo, kwa sababu mchezo wa ngumi ni tunajiajiri wenyewe. Mchezo wa ngumi ni mgumu, sisi hatuna kazi, tunategemea ngumi. Kwa sometimes mashabiki zangu wanisupport hapa na pale pia, yani wote pia na hata blaza Ali Mo kutoka Mabibo ananisupport sana katika hili, na vile vile kutukodia vitu vingi sana tumefika hapa. Nampa salamu nyingi sana, aendelee kunisupport mdogo wake, tuko pamoja sana.
Asante sana.
Pamoja.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tupo Tanga hapa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium. Naona pambano limemalizika salama kabisa. Mabondia wa Tanzania walioweza kucheza na mabondia wao kutoka nje ya Tanzania kama vile Abdullah Paz Dullah Mbabe alifanikiwa kumpiga Chimwemwe Chota kwa TKO. Umeona hapo hapo kuna Messi wa ngumi Salim Tango vile vile alifanikiwa kushinda kwa point kwa kumpiga bondia kutoka nchini Malawi. Bila kusahau King Class Mawe IBRAHIM Class amefanikiwa kumpiga kwa TKO mapema sana bondia kutoka nchini Zimbabwe. Bondia mgumu, bondia mkali, bondia hatari mwenyewe IBRAHIM Class kadhibitisha, lakini kutokana na kazi nzuri ya IBRAHIM Class imetoa matokeo mazuri kabisa. Bana, nikiripoti kutoka hapa Mkwakwani Stadium Tanga, Dragon Kaizum, UKC TV, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.